Tunataka tuwatumikie Watanzania, tukuze sekta. Zaidi ya trilioni 8 na zaidi Watanzania wanatutegemea sisi. Tusipofanya, madawa hospitalini hayatakuwepo. Tusipofanya vizuri kwa sekta yetu ya utalii, barabara hazitakuwepo. Kwa mjue mnategemewa sana. Zaidi ya asilimia 10 ya ajira iko huku. Zaidi ya asilimia 17 ya mapato na uchumi wa nchi iko huku. Zaidi ya si chini ya asilimia 25 ya fedha za kigeni inatoka katika sekta ya utalii. Kwa hiyo tusimwangushe Mheshimiwa Rais, amefanya kazi kubwa, na nadhani mwezi wa 5 anayo tena filamu nyingine zaidi ya Royal Tour ambayo itaitwa Amazing Tanzania, na ameifanya na wachezaji filamu maarufu kina Jingdong China. Na mimi nitaleta watalii wengi zaidi. Kwa hiyo mjipange kwenye zile lugha zenu. Kama bado hamna wazungumzaji wazuri wa Kichina, hebu muendelee kujiongeza pia na katika lugha ya Kichina.
Katika kipindi ambacho tumepata bahati sisi watu wa sekta ya utalii, ni hichi kipindi cha awamu ya sita. Mama anapenda utalii, mama anaufahamu utalii, na ndio maana amefanya hata hiyo Royal Tour, amepromote nchi. Kwa hiyo kazi iliyobaki sasa sisi kwetu kama wasaidizi ni kuhakikisha kwamba hatumwangushi mama, tunafanya kazi kwa weledi, tuhakikishe kwamba hata hiyo fleet kubwa ya wageni ambao tunategemea ya wageni milioni 5 huko tutaweza kuaccommodate na tuwe na utayari wa kuweza kufanya hiyo kitu.
Katika kutangaza utalii kuna magaidi ambao wanaongea lugha mbalimbali, tuwatumie kwa ajili ya kutangaza utalii ili tupate wageni wengi zaidi na utalii wa Tanzania uweze kukua zaidi.
Katika kuhakikisha kwamba utalii unaendelea kukua na ethics ambazo tumejifunza katika masuala ya kuwa guide ni za muhimu sana, tusiache hiyo line yetu. Niwahakikishie kwamba serikali inawatambua, inawathamini maguide kwa kuwa kazi yenu ni kubwa sana.
Umoja wetu sisi waongoza watalii, umoja wenu nyie na watu mahoteli na tour operators ambao wanaleta hao wageni, tutafikisha hao wageni kama tutakuwa na one unit.